Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment. Baada ya watu wengi kuona AY ameshirikishwa kwenye ngoma na Sholo Mwamba, ngoma ya Singeli, ngoma ya Singeli Twister, ye mwenyewe ambavyo Sholo Mwamba amekuwa akiita hivyo. Maswali yalikuwa ni mengi sana, watu wakitaka kujua ni nini kimemvutia AY kuweza kushiriki kwenye Singeli. Na je, unataka kufahamu ilikuwaje? Je, AY ndiye aliyeomba kolabo au Sholo aliomba kumshirikisha AY? Na je, ombi lilipofika kwa AY mambo yalikuwaje? Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment. Hii hapa ni interview na AY pamoja na Sholo Mwamba.
Okay, walijiorganize wenyewe wakafikiria labda mimi naweza kufit katika hiyo project yao ya Singeli Twister, na wakawa wamenitumia maneno, wakawa wamenitumia manager wake maneno, wakawa wamenitumia beat. Kasa mimi naimba Singeli, sio itakuwaje? Unaona, kwa hiyo lakini kasa hii ni challenge, na Singeli ni mziki mzuri, mziki ambao una ile taswira kabisa moja kwa moja wa Tanzania. Kwa hiyo nikasema ngoja niweke nguvu zangu na mimi hapa hapa, unaona. Kwa hiyo wakati huo hata Sholo nilikuwa sijakutana naye. Yaani mimi na Sholo tumekutana kwenye kushoot video. Yeah, na leo hii ndio mara yangu ya pili kukutana na Sholo tena. Unaona. So tukarekodi, nikaangalia jinsi ya kufanya, nikaona ni challenge, lakini nikasema hii lazima niipige iue. Unaona, kwa hiyo nikainyosha vile kama unavyoona nilivyoirekodi. Na baada ya hapo tuka organize kuhusu video, na sasa hivi tuko tunafanya interviews kwa ajili ya kuipromote, na baada ya hapo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuipeleka mbele zaidi katika vyombo vingine zaidi vya nje ya nchi pia waweze kuupokea, kwa sababu nimeona jinsi ambavyo hata wale watu wadau wenye nchi tofauti tofauti nikipost katika labda kwenye page yangu hivi wanakuja wanapenda hiyo sound, sababu ni kitu kigeni kwao, na kuniona mimi na flow kwenye beat ambayo ina vinanda vingi kuliko ma bassline manini, kwa hiyo imewavutia kiukweli. Kwa hiyo I hope itafika mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Na idea ilivyokuja kwa mara kwanza, unasema ulishtuka. Nini kilikushtua?
Kilichoshtua? Kwanza walikuwa wameshanitaja jina langu kwenye beat wakati hatujaelewana bado. Kasikia yes haya, unaona na hivi nikikataa hapo itabidi wakalitoa hili jina tena, unaona? Kwa hiyo kiukweli ni kwamba nilikuwa sijafikiria, nilikuwa najua kuna time naweza katokea tu mtu tukafanya kazi ya design tofauti, lakini mimi napenda kujichallenge mara nyingi. Kwa hiyo nimependa jinsi ambavyo jinsi walivyoileta ile beat kwanza, nikasema hey, nilikaa karibia wiki nzima naisikiliza, tunaona hapa naingiaje, unaona?
Unaingiaje?
Lakini ilifika time nikaona jinsi ya kuingia na tukaimaliza.
Okay, kuna wakati una rap ile haraka haraka sana.
Yeah, twist, yeah.
Tunajua twist ile. Kwa hiyo tongue twist tunaona huku au kushangaa sana kwa sababu ni vitu ambavyo unavifanya kwa muda mrefu sana.
Tongue twist, yeah.
Studio session ilikuwaje? Zile moment una rekodi beat
Studio session nilifanya mimi na Daxo. Ndio maana nasema hata wakati wa kurekodi audio sikuwa nimekutana na Sholo.
Na Sholo.
Kwa hiyo mimi nirekodi kwa MJ Records pale. Na mimi, okay, studio mimi ni mzoefu, nimekaa miaka mingi kwenye studio, so haikunisumbua sana as long as nilikuwa natafuta kwanza njia tu za kufanya. Kwa ile tongue twist nikawa naifikiria nikiifanya yote verse nzima, yani watu wachache au ma MC ndio wanakuwa wanaweza kusikiliza kitu gani nakisema, kwa sababu nakuwa naongea haraka sana. Kwa hiyo nikaamua kuilegeza kidogo, sehemu nyingine ndio nikaikimbiza kidogo, unaona. Yeah, ni experience nzuri sana, experience nzuri sana kufanya hii, na naamini baada ya hii pia itazalisha nyingine na nyingine, kwa sababu nishaonaga Sholo amefanya na Professor J.
Yeah, Professor J, yeah.
Yeah, kwa hiyo na hii na baada hii nadhani tutakuja na zingine na zingine na tutasogea zaidi, na hata wengine hata wa nje ya nchi wasanii wanaweza wakaja Bongo kwa ajili ya kutaka ku experience hii sound mpya ya Singeli. Kwa hapa Bongo sio sound mpya, lakini kwa wengine, kwa sababu muziki sasa hivi unavyofanya ufanye kwa ajili ya Bongo peke yake, kwa sababu hata wenzetu wanafanya kwa ajili ya watu wengine, lakini wanaangalia vitu vyao zaidi. Kwa hiyo italeta nani? Italeta maana zaidi kiukweli. Yeah. Si charge kwenye kuimba na mtu, na sijawahi kucharge tangu naanza kuimba na watu. Nimefanya collab nyingi, sijawahi kucharge. Kikubwa nachokiangalia ni talent. Nachoangalia ni muziki. Sio talent actually, ni ule muziki tunaofanya. Kwa sababu kuna wengine ni wakubwa au level yangu, lakini wanakuletea muziki mbaya. Kwa hiyo nazipiga chini. So, kuna collab unazikataa, unamwambia kabisa hii bado, hii.
Kusema ukweli bwana, da, hii video katika video ambayo tuseme au katika project ambayo imenilia hela zangu, umeona ni hii. Yaani hii imekula hela nyingi sana. Alafu sasa hapa kwenyewe mpaka sasa hivi tena si nisemaje yani, kwa sababu Tayari tu muda si mwingi kuna Nigeria naye anashuka hapa. Kwa maana hiyo anaposhuka tena ujue inahitaji mimi kuendo kama mwenyeji wake. Kwa hiyo yani da na kipengele kikubwa aisee, akaunti yangu mwaka huu inaisha mzee wa kazi, umeona? Yani mchele unazidi kupungua, lakini naamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu mchele utarudi na utaongezeka. Umeona? Kwa maana hiyo katika hii project tumeweka hela nyingi nyingi na bado tunaendelea kuweka kwa sababu nyimbo ndio ishaachiwa.
Kama shilingi ngapi?
Aisee, hili swali bwana labda tumuulize viongozi, tumuulize mhasibu, tumuulize meneja.
Lakini si unajua ndugu yangu.
Mi kazi yangu unajua mara nyingi sana siwajue ni kufanya kazi na kujua akaunti ya kampuni na pesa hii, akaunti yangu ina pesa hii. Umeona bwana. Kwa hiyo ukiangalia pesa ya kazi ambayo ya kampuni wanajua wenyewe jinsi inavyotumika na mipango, lakini mara nyingi ni mtu tu ambaye inaletewa cheki, si unajua bwana Mwamba saini hapa kuna hela hivi na vile, naangalia maelezo yake na saini, hela inaenda kutolewa, tunafanya vitu. Kikubwa zaidi mimi mwenyewe na enjoy kwa sababu naona vitu vyangu vinafanyika kama ninavyohitaji. Ya, kwa maana hiyo mimi tu nimshukuru tu meneja maneno, niwashukuru watu wangu wote ambao tunafanya nao kazi, kina DJ Tito, kina Slim Masai, umeona kila mtu anapata nafasi yake, anapata mahitaji yake kwa wakati, na ndio maana unaona tunasonga kama hivi. Kwa maana hiyo hii nayo ni bado bado bado, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari tunamalizia HQ yetu ambayo tunajua zile mipango yote huko, kutakuwa na studio, kutakuwa na vitu vingi ambavyo naamini kabisa kina Maneno wataweza kulifanikisha hilo jambo kwa asilimia kubwa zaidi.
Kwa mnakuwa na HQ office kubwa.
Yani mzee, mimi nimejipanga kaka, si unajua zile. Yani unajua kipindi cha nyuma hapa hata watu walikuwa wanaweza kujiuliza, mbona mshikaji anaachia project moja moja, na mbona anafanya hivi, mbona vile. Lakini mimi nilikuwa naenda kwenye show zangu, nachukua pesa yangu na hifadhi. Nachukua pesa yangu na hifadhi. Sasa imefika wakati wa kufanya vitu, watu waone, Watanzania waone ukubwa wa Sholo Mwamba. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha kuwaonyesha Watanzania na mashabiki wote kwamba huu ni Sholo Mwamba. Umeona huyu kweli ni ana deserve kuwa kapteni wa Singeli. Unajua sasa hivi nimeiva, unajua. Yaani sasa hivi nimeiva. Umeona bwana, kwa maana hiyo yani si nisemaje, ni msanii yoyote ambaye anaweza akaja mbele yangu. Umeona bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kama hapa na watu ambao kuna mtu anaitwa Jaiva ipo South Africa, tayari tumesha kuongea kwamba tunaweza tukafanya kitu. Kama umeona S2Kizzy naye amenialika kwenye albamu yake. Umeona bwana, majuzi kati hapa nimefanya albamu ya Harmonize. Kwa hiyo vitu vingi ukiangalia Sholo Mwamba yani ana deserve, ni mkubwa. Kitu ambacho ninachoahidi mashabiki zangu waendelee kunisupport. Umeona bwana, miziki mizuri bado inakuja, kazi nzuri bado zinakuja. Kuna vitu vingi ambavyo nikiwa kama msanii nahitaji kuwaonyesha, kwa maana yetu wao wakae mkao wa kula, sikio lao au sio bwana, macho yao yote yaangalie Sholo Mwamba nini anafanya, na mimi nitawaonyesha kitu gani ambacho ninacho katika nafasi yangu. Lakini kikubwa zaidi sasa hivi tuingie YouTube, katika digital platform zote, mziki wangu Singeli Twist na miziki mingine yote inapatikana humo. Watu tuendelee kusikiza mziki mzuri.